Nyingine ambapo uongozi wa kampuni ya ujenzi wa barabara ya JV of CR 15 Century kutoka China imeanza kulipia gharama za matibabu ya mkazi wa Rukwa Richard Maganya aliyejeruhiwa kazini mapema wiki hii katika ujenzi wa barabara ya Sumbawanga hadi bandari ya Kasanga. Kampuni hiyo ilichukua hatua hiyo baada ya shirika la utangazaji nchini TBC kuelezwa na majeruhi huyo Richard Maganya kuwa kampuni imesusa kugharamia matibabu yake. Undani wa taarifa hii anayo mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Kwanza kabisa nilikuwa naomba kampuni iwajibike juu ya huduma ya matibabu. Alafu
Ni Richard Antony Maganya, mfanyakazi wa kampuni ya JV of CR 15 Century kutoka nchini China, ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Jumatatu iliyopita amedai kuwa mwajiri wake amemtelekeza bila kumhudumia. Li Hu ni mwakilishi wa mwajiri, amefika ofisi za TBC kanda ya Nyanda za Juu Kusini mjini Mbeya.
After the accident of Mr. Richard, we sent him to Matai Hospital immediately. After treatment, he said Matai Hospital is not good. Then we transfer him to Sumbawanga Christian Farm Hospital. After that, he said maybe his condition is not good. He want to come to.
Hu anasema baada ya Richard Maganya kupata ajali, kama kampuni hadi Matai kwa ajili ya matibabu, na baada ya Matai akahamishiwa katika hospitali ya Kristo ni Mfalme mjini Sumbawanga, na sasa yuko hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, tunaendelea kumhudumia.
We will strictly follow our agreement. In the future, if there is some cost incurs by medical care, we will compensate.
Aidha, kampuni imekubali kumhudumia kwa matibabu yake yote na inatambua na kuthamini kuwa ni mtumishi wake, lazima ahudumiwe.
Kampuni iko tayari kumhudumia kwa hali yoyote ya matibabu endapo risiti zitakazokuwa zinakuja ni zile za hospitali ya rufaa na si vingine. Hivyo kampuni tangu mwanzoni imempa ushirikiano sana, lakini cha kusikitisha ni kwamba ule utaratibu wa kuwasiliana hautumii, anatumia vyombo vya habari, anatumia watu wengine tofauti, wakati makubaliano hayakuwa hivyo. Na hii ni kwa mujibu wa mkataba tuliokubaliana pamoja ofisi za idara ya kazi Sumbawanga.